Bwana Yesu asifiwe.
Amina, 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 amina.
Naamini leo ni Sabato ya ambayo kuna ibada ya meza ya Bwana, na muda si mrefu kuanzia sasa tutaingia katika huduma hii njema.
Ndio, ndio.
Unaizungumziaje siku ya leo na unaizungumziaje huduma hii kwa upande wako?
Huduma ya meza ya Bwana ni huduma ya muhimu sana katika maisha yetu ya Kikristo, na huduma hii inafanya upatanisho kati yetu na Kristo. Kwa hiyo mtu ambaye hafanyi huduma hii hana upatanisho na hataki kushiriki na Kristo. Kwa hiyo unapofanya huduma hii unatakiwa kuvua yote matendo yote ambayo umeyafanya kwa muda ambao ndani kabla ya hiyo huduma. Kama umekosana na mtu sasa ni wakati wa kuachana nayo, na ikiwezekana kumtafuta huyo mtu ambaye mmekosana naye hampatani, ili kufanya upatanisho pamoja naye. Kutawazana kwa miguu inakuwa ni jambo zuri na kubwa sana.
Asante. Hii huduma ilianzishwa na nani?
Huduma hii Kristo pekee alianzisha hata kabla ya kuja. Huduma ilifanyika kwa ajili ya upatanisho, lakini pia Yesu alipokuja duniani alifanya huduma hii pale na wanafunzi wake akiwaelekeza ili wafanye ushirika naye, lazima washiriki huduma ya kumega mkate na kunywa divai ambayo ni damu ya Kristo.
Asante. Huduma hii inawakilisha nini?
Huduma hii inawakilisha usafi, yani kusafishwa ama kutakaswa au kujitakasa na kutubu sasa, yani kwa ufupi ni utakaso na kujinyenyekeza kwa Kristo.
Na kujinyenyekeza kwa Kristo. Asante. Na napoelekea mwisho nikuulize swali la mwisho kisha utupatie utambulisho wako kwamba huduma hii sasa kwa kuwa imeanzishwa na Kristo, kwa hiyo ni ya watu wote, hata akipita mpita njia, akipita mtoto, wote tushiriki, maana ni huduma iliyoanzishwa na Yesu Kristo. Hebu tuambie habari hiyo.
Na kwa mujibu wa Biblia anazungumza kwa wale tu waliokwisha kufanya upatanisho kwa njia ya ubatizo wa maji mengi, hao wanaruhusiwa kushiriki hii program ya kumega mkate wa Bwana. Wale wasiobatizwa hawaruhusiwi kwa sababu bado hawajamkiri Kristo. Lakini wakishamkiri Kristo wakabatizwa kwa maji mengi, wana ruhusa ya kumega mkate huu na kufanya ushirika na Kristo. Lakini kabla ya hapo wanafanya ushirika na Kristo kwa njia ya maombi, kwa njia ya kusoma neno, kwa njia ya kuungama. Hapo ndipo tunaweza tukasema ni kweli na hakika.
Asante. Majina yako tafadhali.
Naitwa Musa Matondo.
Na hili ndugu msikilizaji na mtazamaji wa online, nataka nikujulishe kwamba ni kanisa la Waadventista wa Sabato, na leo ni siku pekee kabisa, siku ya Sabato, kanisa hili linaloitwa Tumaini Adventist Church, na huyu ni mshiriki mmojawapo. Barikiwa, endelea kufuatilia vipindi hivi.
Asante.
Mimi naitwa Isaac Sita.